Sasa leo nataka nifanye challenge kwa wangu mzazi na jamaa wangu mmoja hivi yupo pale town ya kijijini nilikozaliwa. Unajua siku zote lazima uwe na watu muhimu ambao muda wote saa yoyote ukiwapigia simu unatakiwa wapokee. Yaani muda wote saa yoyote. Wao wamelala wao hawajalala. Simuona saa hizi ni saa ngapi? Saa ngapi? Saa 7 kasoro 6. Saa 7 kasoro 6. Wenyewe kule wamelala, mtoto wao sijalala. Sasa naanza kwanza nampigia mama. Naanza na mama afu nakuja na mshikaji wangu. Wakipokea simu asubuhi na waingizia laki laki. Wasipopokea wamepishana na hela. My world, huyu ni mama yangu. Mama yangu mzazi. Napiga. Sikiliza hapo. Akipokea asubuhi nampa laki. Yaani uwe na watu muhimu special ambao muda wowote saa yoyote ukiwapigia simu wanapokea. Muda wote saa yoyote ukiwapigia simu wanapokea. Sikiliza. Amepokea. Shikamoo.
Marahaba,
Unaendeleaje mamangu?
Salama.
Haujalala?
Nimelala.
Na nilikuwa nakupigia simu, nikataka nikusalimie.
Ah, mimi mzima sio.
Ah, safi, mnaendeleaje huko?
Huku naendelea vizuri tu.
Haya mama Godini, basi wewe lala bwana.
Haya, tu.
Haya. Bwana huyu mtu wa kwanza amefaulu, kesho asubuhi namuingizia laki. Mtu wa pili, nani hapo? Soma. Nani huyu? Juma. Tuone atapokea simu. Atapokea simu. Anapishana na laki. Na ndo watu nao wategemea. Ah. Brother vipi?
Bwana kwaje mwanangu?
Ukiwa na simu za vijana bwana muda wote, saa yote simu inaita.
Eh, haya hapo nimekubali.
Eh bro, hujanipa mrejesho.
Eh, na mimi
Tumalizie ile issue ya pale ile.
Ah, sawa sasa.
Eh.
Hicho habari bwana ilikuwa inasoma kama 443,000.
Sasa mbona ukunichana?
Nani wewe?
Eh, ukuniambia ili wamalizie kufunga.
Nani MB nilikuwa sina. Unajua wewe mwenye njia rahisi wenyewe.
Ah, njia rahisi unanitafutia WhatsApp. Lakini na 43.
Eh, lakini
Haya, basi asubuhi hapo.
asubuhi.
Nikumbushe kama mishale kama ya saa 6 hivi.
Haya.
Ili wamalizie. Pole bwana, saa 7 kasoro hii nimekupigia.
Wala usipate shida.
Haina noma baba zangu.
Eh, mimi nikiona tu naokota.
Haina noma brother, basi fresh.
Eh,
Sana. Jamani, wote wameshinda. Kwa hiyo kwenye maisha yako jitahidi kuwa na watu muhimu. Umenielewa? Kuwa na watu muhimu ambao muda wote saa yote ukipiga simu wanaokota. Haijalishi ni muda gani. Kwa hiyo asubuhi wanakalakilaki hapa. Asubuhi na mapema nawatumia hela asubuhi. Ila siwaambii asubuhi tu watakutana na miamala kwenye simu zao.